Mimi naamini Simba wameangalia vitu vingi. Wameangalia vitu vingi, lakini wasitegemee kumpata Chama ambaye walikuwa naye in terms of ubora. Ni mchezaji ambaye tayari kuna vitu vingi, lakini kwa sababu alikuwa bora na kwa sababu anajua pattern za Simba zilipo, inawezekana Chama akarudi kwenye ubora wake, lakini asiwe katika ile pace ambayo wanaitaka. Chama kwenda Yanga ilikuwa ni kuridhisha nafsi ya mashabiki ambayo engineer alifanya, lakini pia kuaminisha umma kwamba tukimtaka mtu yoyote kwa wakati wowote tunampata. Ndicho ambacho engineer alikifanya. Lakini kuhusiana na issue ya game time, ilikuwa ni ngumu sana Chama kupata game time ama kuingia kwenye first 11 moja kwa moja kwa squad ambayo Yanga walikuwa nayo kipindi Chama anakwenda Yanga. Kwa hiyo hata kurudi kwake sasa hivi niseme tu mtoto amerejea nyumbani, lakini hata kuwa na thamani ile aliyoondoka nayo inatakiwa aitengeneze thamani ile. Mtu pekee ambaye alifanikiwa kufanya hivyo ni kipa wangu Kaseja, kipa bora kabisa katika ardhi ya Tanzania ambaye mimi namkubali sana, lakini pia na mchezaji kama Okwi, Emmanuel Okwi na Niyonzima. Na hawa ndio wachezaji ambao waliondoka katika klabu zao kubwa hizi mbili za Kariakoo, wakarudi na bado wakasimika ufalme wao vile vile. Inaweza isiwe bahati kwa Chama kwa sababu anaikuta Simba ambayo ina mahitaji makubwa sana, ambayo sidhani kama Chama anaweza akaibeba Simba mgongoni kwake tena kwa hapa tulipofikia, kwa namna ambavyo nimemuona akicheza Singida, kwa namna ambavyo nimeona game time aliyopata Yanga. Lakini sitoshangaa pia kuona namna gani ambavyo atakwenda kustruggle kuingia, kwa sababu kumbuka namba yake anacheza Jean Charles Ahoua, lakini pia namba yake atakaa mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala. Unaona namna gani ambavyo inaweza ikawa ni ngumu yeye kupata 100% ya game time. Ni heshima tu wamempa, kama ni kweli watamrudisha, lakini pia wasitegemee mambo makubwa kutoka katika mguu wake ama kutoka katika jina lake kama ambavyo aliondoka. Lakini pia niseme inawezekana ikawa ni advantage kubwa pia kwa Simba, kwa sababu Clatous Chota Chama anajua pattern za Simba zilipo, anajua, ana uwezo mkubwa, experience, anajua mitaa ya Msimbazi yote ilivyokaa, anajua njia za kupita, kwa sababu katika mafanikio bora ya Simba ya miaka minne mitano ya nyuma ukitaja kabla hii minne ya Yanga, huwezi kumweka pembeni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kimataifa na ndani pia. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Simba wamejaribu kuona labda tulikosea kumuondoa Chama mapema kabla hajawafundisha wengine njia na mitaa ya kupita. Lakini pia kama wanavyoamini kwamba mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala walifanya maamuzi ya haraka sana kumwachilia, wakiamini kwamba watapata mbadala wake kwa haraka. Lakini Mligo anakuja vizuri, lakini anafanya baadhi ya vitu alihitaji kuwa na mtu wa kumpa elimu. Kwa kwangu mimi Clatous Chota Chama bado hajakaa katika rada yangu kuona kwamba anakwenda kuibeba Simba katika mabega yake na atakwenda kuipeleka Simba katika nchi ya ahadi. Atakwenda kufanya kitu, lakini sio maajabu ambayo wanayategemea. Kwangu mimi naona ni usajili ambao wameufanya kwa ajili ya kuenzi heshima ya Clatous Chota Chama, lakini pia kwa ajili ya kuona yamkini tutapata kile ambacho tunakitafuta kutoka kwa hawa wengine na namna gani ambavyo tunaweza tukakaa. Kwa hiyo kwangu mimi sitegemei makubwa, sitegemei maajabu, sitegemei kuona vitu vya kutisha katika miguu ya Clatous Chota Chama akiwa amevaa uzi mwekundu. Swali linakuja, je, namba 17 ataivaa tena mgongoni ama Jean Charles Ahoua ataendelea kuing'ang'ania namba ile? Kwa hiyo kwangu mimi ninaamini kuna kitu cha ziada anatakiwa kukifanya kama akipata muda. Lakini je, Simba aliyoiacha ndio atakayoikuta in terms of management, in terms of wachezaji, in terms of falsafa ya makocha waliopo sasa hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ninaamini kama ni hitaji la mwalimu kweli. Unajua hizi vilabu vyetu hivi mara nyingi mwalimu anakuwa na nafasi kubwa sana katika usajili. Yeye atasema tunahitaji namba 10 na watu watamletea namba 10. Sivyo? Lakini sasa je, ni mapendekezo ya mwalimu kwamba Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka aje Msimbazi? Kama ndivyo, basi mwalimu atakuwa anajua namna gani anaweza kumtumia na tutamuona akiingia. Lakini tukimuona amekaa kwenye mbao ndefu, ni mchezo ule ule tu wa pauka pakawa na maisha yanakuwa endelea kama kawaida. Lakini kwangu mimi Clatous Chota Chama bado atabaki kuwa kama legends, atabaki kuwa kama mtu bora, atabaki kuwa kama icon ya mpira wa Tanzania kwa kipindi ambacho amecheza Simba, lakini kwa isivyo bahati ameshindwa kulinda legacy yake, lakini ameamua kurudi kwenda kulinda legacy yake ili akiondoka Simba jezi yake iwe katika kumbukumbu kwamba tulishawahi kuwa na Clatous Chota Chama akatupitisha katika mafanikio haya, na sasa ameretire, mambo yanakuwa kama yalivyo, kama ambavyo alifanyiwa Meddie Kagere.
Chama ametoka Simba akaenda Yanga, akatoka Yanga akaenda Singida, kiwango chake kinazidi kushuka.
Of course kiwango cha Chama kinashuka, hawezi kuwa katika ubora ule ule kwa sababu alienda Yanga hakuwa regular starter, alikuwa ni backup. Sijui kama unaelewa. Lakini pia hata alivyoenda Singida amefanya baadhi ya vitu unasema yes, huyu ndio Chama ambaye nilikuwa mtambua, lakini anakwenda kwenye klabu ya Simba ambayo ina tension na pressure kubwa, inahitaji kuona Chama akifanya vitu vikubwa kuliko vile ambavyo amefanya. Je, umri wake na mwili wake na akili yake na namna ambavyo yupo sasa hivi anaweza akaofa hicho kitu kwa Simba? Ni swala la kuangalia tu na kuona kitu gani kitatokea, lakini kwangu mimi sioni maajabu makubwa ambayo atakwenda kuyafanya Clatous Chota Chama katika jezi nyekundu, kwa sababu tayari ni kama alikuwa ameshamaliza kila kitu. Unajua standard aliyoiacha Simba kwake yeye kwa jina lake ni kubwa kiasi kwamba nina wasiwasi pia anaweza akashindwa hata kumaintain ile baa aliyoiweka kwenye Simba, lakini ikishindikana kabisa hapa alipofika, basi kitafanyika kile ambacho kinawezekana. Ila kwangu mimi bado anayo nafasi ya kujaribu na kujituma zaidi.
Dirisha dogo la usajili, Simba wanaonekana kutamani kuwarudisha wachezaji wao akiwemo Enock Inonga Baka ambaye naye pia tetesi zinasemekana anarudi Msimbazi. Simba wanaangalia nini?
Nafikiri wanajaribu kuangalia kurudisha, wanaamini kwamba kuna makosa yalifanyika. Enock Inonga Baka aliondoka Simba kwa tuhuma, kama tutakuwa na kumbukumbu, baada ile 5-0 5-1, wachezaji wengi pale wakaanza kupata kashfa kwamba wameuza mechi na vitu kama hivyo. Kwa kuna baadhi ya wafagio lilipita pale akiwemo Aishi Manula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba ni mazingira ambayo mtu anayaweka ili kupitisha upepo. Lakini naamini viongozi wameanza kuona kuna makosa tunayafanya. Leo hii Che Malone Fondoh, beki bora kabisa kutoka katika ardhi ya Tanzania, watu waliamini kwamba ameshuka kiwango, wakamwacha akaondoka. Lakini Che Malone Fondoh anazuia wakati Mbeumo striker kutoka Manchester United anahakikisha Cameroon inashinda, alafu Che Malone Fondoh yuko katika ukuta wa Cameroon national team anahakikisha kwamba magoli yanayofunga Mbeumo hayarudishwi na wapinzani. Hiyo imekaaje? Kwa hiyo lazima viongozi waanze kujiuliza. Lakini pia asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamewaacha Simba ni maregular starters katika timu zao, kama Shabalala. Shabalala ni regular starter katika Yanga, na sioni Shabalala akirudi Simba. Sioni. Kwa nini? Kwa sababu amecheza kwa mafanikio makubwa, lakini namna alivyoondoka it was unfair kwangu mimi. Ninasema hivyo kwa sababu hakufanyiwa vile ambavyo ma legends na watu ambao wameipambania timu kwa jasho na damu na kwa machozi. Tulikuwa tunaona Shabalala timu ikifungwa yeye na Kapombe wanamwaga machozi kabisa, lakini leo hii watu wakaja wakamwachia tu azifu kama si chochote si lolote, unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku wanajaribu kurekebisha makosa yao. Nafikiri kuna kitu kimeclick kwenye viongozi. Wanaanza kuona kuna sehemu tunakosea, wala wachezaji tunawaona hawafai, mbona wakienda kwa majirani wanakuwa bora. Kwa hiyo nafikiri wamejaribu kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaboresha maamuzi yao waliyofanya. Kwa hiyo kwangu mimi kurudi kwao mtu kama Inonga Baka ana uhakika wa kupata namba 100%, kwa sababu ukuta wa Simba sasa hivi una changamoto. Wale mabeki wake wote wakubwa ambao walikuwa wanawategemea wote wamepata injury. Hamza hajulikana anarudi lini. Deruk naye alipata injury, lakini nimemuona ameshaanza kurudi kwenye mazoezi. Wana mtu kama kule nyuma kwenye goalkeeper napo wote wawili wale wa kwanza na wa pili wote wameshapata majeraha, hawajulikani warudi lini. Ni itachukua muda mrefu kidogo. Kuna tetesi za kumtaka goalkeeper Metacha Mnata, kitu ambacho bado nazidi kushangaa wakati una Abel pale nyuma na una goalkeeper ambao umemtoa kwenye timu ya vijana umempandisha juu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Simba wanaifanya sasa hivi, natamani kuona wakirudia katika ubora wao. Simba ilishawahi kuwa timu bora sana, sio Tanzania tu, mpaka barani Afrika, inaogopeka mpaka na vigogo. Lakini hapa katikati kuna kitu kimetokea kikaifanya Simba ikadhoofika na watu wakatumia loophole hiyo kuwadhoofisha zaidi, na ndio maana unaweza kuona sasa kuna namna ni kama wanataka kuanza kujenga tena ufalme wao, ili waanzie pale walipobomoa, waanze kujenga kwa tofali lile lile ambalo walichomoa wakiamini kwamba halina cement ya kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi naamini iko kazi ya kufanya ya ziada.
na mambo yatafanyika na kila kitu kitakuwa sawa.
Umemzungumzia hapo Abel, kipa ambaye yuko Simba hajadaka mechi yoyote. Sina hakika kama kuna mechi ambayo Abel amedaka. Sasa hivi ndio kipa ambaye anategemewa Simba. Unaiona Simba popote kwenye issue ya goalkeeping?
Mimi nafikiri ni wakati sahihi Abel kuprove thamani yake kwenye klabu ya Simba. Kuamini kwamba anaweza akaibeba Simba katika mabega yake bila kuwa na option nyingine yoyote, akingojea wenzake wakipona, akisaidizana na bwana mdogo kutoka kwenye timu ya vijana. Sio kwa sababu leo hii tunamsifia Foba kwa sababu aliaminiwa mbele ya vigogo, akapewa nafasi, akaaminiwa na Ibenge, ka prove thamani yake, national team player, call up, na anaingia na anadeliver kila kitu. Kwa hiyo inabidi ni wakati sahihi Simba wamwamini Abel ili aweze kufanya jambo ambalo linaweza kuonekana kwamba hata mkisema mnamtoa, jamii haiwezi kuwahukumu. Lakini sasa hivi ukisema unamletea Abel mtu mwingine ama unamfukuza Abel, jamii itakuhukumu kwa sababu haijawahi kumuona akifanya makosa yoyote ambayo ni physical, ambayo unaweza ukayapoint kwamba huyu yuko weakness hapa, yuko weakness hapa. Okay, unaweza kusema kwamba uwanjani labda kwenye uwanja wa mazoezi anakunyima kitu, lakini let's try kwenye game time. Je, ana offer kitu chochote? Kuna mashindano ya Mapinduzi, naamini tutakwenda kumuona Abel. Nina uhakika huu 100% tunakwenda kumuona Abel katika mashindano ya Mapinduzi. Na hapo ndipo tutakubaliana kwamba Abel aendelee na Simba au Simba waamue sasa bwana, hii ndoa sasa imefika mwisho, tutafute mtu mwingine. Hata hawa wakipona inabidi wewe umeshaondoka. Nafikiri ifike hapo. Kwa kwangu mimi kurudisha wachezaji wake wa zamani ambao waliwafurusha ni mtoto kurejea, mwana mpotevu anarudi nyumbani. Clatous Chota Chama, Inonga Baka Varane ni watoto walioasi wameamua kurudi nyumbani kuja kuiokoa familia kwa sababu familia inateketea. Je, swali ambalo linabaki kwa Watanzania na wapenda soka, je, mtoto aliyeasi familia akakimbia nchi ya ugenini akatapanya mali, akirudi nyumbani akiwa amechoka, anaweza akawa mwokozi wa kuiokoa familia? Hilo ndio swali pekee ambalo tunangoja majibu yake, lakini majibu yote yako katika miguu ya Clatous Chota Chama kama ataenda Msimbazi, na Inonga Baka kama ataenda Msimbazi.